Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC ASKOFU WOLFGANG PISA amesema hali ya kiafya ya Padri Charles Kitima, katibu mkuu wa baraza hilo, inaendelea vyema na atarejea katika majukumu yake hivi karibuni. Padri Kitima alishambuliwa Aprili 30, 2025 na kitubutu kichwani alipokuwa kwenye ofisi za TEC Kurasini Temeke jijini Dar es Salaam na kulazwa katika hospitali ya Aga Khan. Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ilieleza kuwashikilia watu wawili wakishukiwa kuhusika na tukio hilo na kuwa watafikishwa mahakamani upelelezi utakapokamilika. Kufikia sasa hakuna taarifa yoyote iliyotolewa na polisi kuhusu upelelezi wa tukio lile ama kufikishwa mahakamani kwa watuhumiwa. Akizungumza jana Jumapili kwenye misa ya kuwekwa wakfu kwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, Josephat Jackson Bududu, rais huyo wa TEC amezungumzia afya ya Padri Kitima na matumaini yaliyopo. Misa hiyo imeadhimishwa katika Kanisa Kuu la Mtakatifu Teresia Tabora, ambapo amehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa dini, waumini pamoja na serikali, ikiwemo mawaziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na utaratibu, William Lukuvi akimwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan. Hii ni moja kati ya story ambayo nimekusogezea kupitia digital kuhusiana na kesi ambayo ilikuwa ikisubiriwa kupelekwa mahakamani kuhusiana na watu ambao walijaribu kumzuru Padri Kitima, na mambo ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi ni kuwa waliomshambulia Padri Kitima walipaswa kuwa mahakamani, lakini mpaka sasa hivi hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea. Hii ni A Digital, kazi yetu sisi ni kukupatia habari zote ambazo zinapatikana Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kubaki na sisi katika peji zetu zote, Instagram, Press, Facebook na YouTube kwa jina moja tu, A Digital. Unaweza pia kutusikiliza kupitia 92.9 AFM Radio Dodoma. Bye bye until next time.